Kulingana na shirika la afya ya akili duniani WFMH, asilimia 75 na 95 ya watu wanaokabiliwa na matatizo haya katika nchi zenye mapato ya chini na zile za mapato ya wastani hawawezi kupata huduma kabisa. Hata hivyo, asilimia kubwa ya vijana hawana elimu ya kutosha ya afya ya akili. Licha ya serikali ya Tanzania kuchukua hatua mbalimbali za kupambana na tatizo hili, bado jitihada nyingi zinahitajika. Sasa kijana mmoja nchini Tanzania ameanzisha shirika linalowakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali ili kuzungumzia jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili zikiwemo zile za afya ya akili. Elizabeth Kazibure ametuandalia taarifa ifuatayo.
Au wakuone kama hauko sawa.
Kwa mara ya kwanza, mmoja wa vijana nchini Tanzania ameanzisha tamasha maalum liitwalo Watu Connect. Lengo la Watu Connect ni kuwakusanya vijana pamoja kisha kuwapa fursa ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya maisha, ikiwemo changamoto zinazowakabili, zikiwemo zile zinazosababisha matatizo ya akili kwa vijana.
Community kama hii inawapa watu pia fursa nyingine ya kujifunza kile tulichokuwa tunafanya hapa na kile kinachoongelewa, na pia tunaweza kujifunza kupitia watu wengine. Nimejifunza jinsi ya kukabili mambo fulani na mahusiano, pia kuna vitu fulani nimevisikia vitanijenga, na pia kuanzia leo nadhani ndio nitaanza kufanya check up ya afya ya akili.
Katika jamii nyingi ni nadra sana kukuta jamii inazungumzia afya ya akili, na hiyo inawafanya vijana wengi kukosa ujasiri wa kujieleza pale wanapokumbwa na changamoto hii.
Watu ambao wanakuwa taratibu wanaonyesha dalili kwamba mimi nataka kujiua, bora nife, bora niende kwa Mungu tu, tudili nao watu mapema, na ndio tunafanya nao. Bahati mbaya, jamii nyingi inakuwa na watu wao inawafungia ndani au inawacheka na kuwapost Instagram. Mtu kadhalilika, unampost Instagram, hujui kama ni hali gani ya kiakili. So tunafanya na watu kama hao, aidha kuwaambia msifanye hivi au kuwafungulia milango wawe karibu.
Lakini je, tamasha hili limeleta tija?
It's better ukafahamu background ya mtu huko, kama alishaikuwa na changamoto ya akili, hata kama sio akili, familia yake na yeye mwenyewe, ili ikusaidie pia kujua kwamba huyu ni atakuwa partner mwema kwangu au sio partner mwema.
Inaweza kuwa huna changamoto ama huna, lakini ni muhimu kwa mtu kuchukua hatua na kwenda katika sehemu za wataalamu wa afya kuweza kubaini na pengine kuchukua tahadhari ya kuwa salama zaidi, pengine kuliko kukaa wala kuacha kwenda kutembelea, kwa sababu huwezi kufahamu kwa kujiangalia tu.
Kuwekeza kwenye afya ya akili ni muhimu kwa maisha na mustakabali bora kwa vijana.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba watu 5 kati ya 100,000 hujiua kwa sababu ya matatizo ya afya ya akili. Lakini matamasha kama haya yanaweza kuwa mkombozi kwa watu mbalimbali, hususan vijana katika kukabiliana na matatizo ya afya ya akili.
Vijana wengi wanaonekana kujiingiza kwenye makundi, baadhi ni yale yasiyofaa yanayohusishwa na changamoto za kimaisha na msongo wa mawazo.
Wazazi, makaka, wajomba hawana tena ukaribu na vijana. Vijana wanatafuta watu wanaodhani wanaweza wakawasaidia wakiwa hawawajui. Mwisho wengine walifika katika mikono ya watu ambao baada ya kuwasaidia na wenyewe pia walizidi kuwaharibu.
Wataalamu wanasema kwa ujenzi wa taifa imara lenye watu walio na afya ya akili, taasisi za serikali, jamii na familia zinatakiwa kuwekeza zaidi kwa vijana na kufuatilia malezi yao ili kuwaepusha na matatizo ya akili katika umri mdogo.
I'm an elephant.
Elizabeth Kazibure, BBC.